Na ushangaa hivi maana piskali ni nini? Nisha mtuanzie hapa.
Piskali haidangi, Piskali apigi kizinga, Piskali haombi ya kutolea, Piskali mtoto fulani hivi mkali kasimama, yani kama Nisha Bebee. Piskali Nisha Bebee ila tumbo la bambo. Hatari fire.
Bwana sasa hivi bwana hatukuoni kwenye Bongo Movie, hatukuoni popote. Wapi mama?
Kila sehemu mie, hujanitekenya tu ukaniona. Ukiniperuzi unanipata.
Baba hata Instagram una viewers wako wamepungua, watu wanakuangalia vipi?
Wapo sababu sasa hivi naposti sana business, unaelewa? Yani nimebase sana kwenye biashara hivyo yani.
Nisha anacheza singeli wewe Nisha wewe.
Mimi na mtoto mwenyewe kwa Mpalange.
Ile singeli lile.
Tunaijua mikato yetu kuna dadeki. Yaani kwa Mpalange kama Kenya. Kanga Nisha mwenye singeli yake. Hapo sasa dada, twende mama, twende dada.
Kwa nini Nisha ana marafiki sana na mastaa wenzie?
Actually mimi sina marafiki wengi. Yeah, yani nature yangu ni kwamba sina marafiki wengi. Sio tu mastaa au sio mastaa.
Nisha bwana kwa mashauzi. Nisha bwana yake jabongo dakika 3 dakika 5 kasepa.
Jamani, si biashara yangu nataka nifanye hivyo, sio mashauzi, kwa sababu mzigo umeisha, lazima mtu usafiri. Sasa hivi nimeshindwa kusafiri kwa sababu ndio hivyo COVID, airport nyingi zimefungwa, huwezi kusafiri, ndio hivyo tunahofia pia afya zetu. Inabidi tutulie nyumbani, tuagize mizigo tutulie, lakini pakifunguliwa kama kawaida, ndugu yangu. Wacha wao waseme mashauzi, sisi tunapiga kazi.
Bwana mimi nihisi kama comedian hivi imekumisi, tumemisi mtoto wa kike comedian ambaye alikuwa anatukimbiza wewe. Vipi kimya?
Kuwakimbiza. Nimeamua tu kufocus kwenye biashara, then next year kwenye movie.
Kwa nini sasa hivi hatuna msichana wa kike icon wa kutuwakilisha kama ile zamani tulikuwa tunaona mnapambana sana. Mlikuwa mnatupambania mpaka Kenya, Uganda, lakini sasa hivi hamna shughuli.
Kwa sababu Nisha Bebee katulia.
Kwa hamna misi wako unataka kusema pengo lile lizibiki.
Kila mtu ana utamu wake. Mimi na utamu wangu wa asili baba, kama ndo asali limetoka kabisa moja kwa moja ndugu yangu kule kwa Bwana Nyuki.
Kwani Nisha sini gani uweze ukacheza wewe?
Mimi hata kama nipangia director ambao ni nzuri na ina maadili yote naweza kucheza. Sina sini ambayo siwezi kucheza ambao nimepangiwa na ina maadili.
Nisha zote unacheza.
Yeah.
Sini zote.
Zote.
Zote zote mjini.
Zote.
Taki masiala kabisa.
Nimeaga.
Hivi Nisha unajisikiaje rafiki yako kipenzi anakuchukulia bebe wako, anavyokuchukulia sasa, alafu anakuja pibasi yako anakupost, alafu wewe ucomment.
Nasikia fresh tu. Yaani sikaamua, acha iwe hivyo hivyo. Yeah, fresh.
Nisha kinyonge.
Mimi chapa ilale. Yaani ukizingua fresh, yani ukiniletea fresh fresh, usipoleta fresh na mi fresh. Hivyo yani.
Hebu nijibu vizuri Nisha. Nisha hujanijibu ninavyotaka.
Najisikia tu fresh. Actually rafiki yako hawezi kukuchukulia mtu wako. So mpaka ameamua kuchukua, basi alikuwa ni adui yako ambaye alivaa gamba la urafiki kwako. Kwa hiyo ameamua kujionyesha sura yake kamili kwamba mimi ni huyu hapa. So it's fine. Kwa sababu hata Yesu pia alisalitiwa na kina Karaoke.
Utampenda kweli?
Karaoke wanaitwaje? Na kina Yuda.
Karaoke au Yuda?
Na kina Yuda. Sembuse mie Nisha. Na nini kikubwa cha kutokusalitiwa? Fresh, unashukuru Mungu, unapangusa magoti yako, unaanza upya. Life ndio iko hivyo, unakubali kudra ambao umeandikiwa.
Bwana mshichizi huko anakwambia baba yule hawezi kunisahau. Mwanaume gentleman kama mimi nimetulia na kuambia. Mimi wewe ni shabebi. Kwangu mimi aongei kitu afu simpendi. Mimi nampenda naniliu. Chula.
Labda ni mnukuu. Alisema hivi, alisema hawezi kupata mtu kama mimi. Mimi nimetulia, mimi hivi na vile. Actually ni kweli siwezi kupata mtu kama yeye kwa sababu sihitaji mtu kama yeye. Nahitaji mtu zaidi ya yeye, na ndio maana tumeachana mimi na yeye. So ningekuwa nahitaji kuwa na yeye basi tungestick pale pale, tungepigana kwa marungu, manini, tungesimama. Ushanifahamu? So I need somebody ambaye ni better zaidi yake yeye. So alichokisema ni kweli.
Oh, hivi alozingua nani?
Yeah.
Kati yako na mimi sielewi, unajua. Ndio nikaga nitamani umbeni ujue vizuri kiundani undani. Hivi Nisha kwa uzuri ule mtoto jicho jicho. Mtoto rangi ya mtume, mtoto safari za kwenda kuosha macho Ulaya. Baba vipi? Kaka, licha hivyo Nisha kaka sonja njaa bwana. Kwa nini?
Actually hakuna mtu ambaye amezingua kitu. Tuliamua tu kwamba kila mtu ashike 50 zake.
Mbona ulilia sasa?
No, mi mtu wa hisia. Hata sasa hivi hapo ukiniwekea nyimbo za hisia mi lazima nilie. Yaani macho yangu, unakumbuka nilikwambia tuzime feni sababu kidogo tu feni mimi tayari. Ushanielewa? Mi mtu na hisia zangu. Yaani mtu ambaye unajua mi mwanamke, yeah, yani lazima niwe laini laini, mi laini laini. Actually yeah, mi sio mbabe, mi laini laini.
Eti kati ya kuachwa au kuacha, ipi inauma?
Vyote vinauma.
Mmoja kwa kinaumaga zaidi.
Yote, kuacha inauma, kuachwa inauma. Sababu sometimes unaweza ukamwacha mtu huku ukiwa unampenda, ila kuna vitu ambavyo vinasababisha nyinyi msiendelee. Na sometimes unaweza ukaachwa huku ukiwa unapenda, lakini mwenzao ameamua kukuacha, kwa hiyo inabidi msiendelee. So vyote vinauma, ila nategemea tu vimekukuta katika namna gani. Yeah.
Wewe ukuta kwenye namna gani sasa?
Mie kawaida.
Unajua ulijiachia moyo wote do.
Fresh. Mi napenda kweli ndugu yangu, mi sidanganyi, mi si act. Yaani kama nimekutamkia moyoni mwangu na mdomoni mwangu kwamba I love you, basi I mean it. Yeah, siwezi kukudanganya. So even if kama tutaachana siku yoyote ile, lazima nitaumia because nilikuwa nakupenda. Kwa sababu kuacha kumpenda mtu ambaye ulikuwa unampenda ni ngumu, unajua eh? Ushanifahamu eh? Hiyo wanaweza wanawake wa mjini ambao mtu labda umemfuata mtu kwa sababu ya maslahi, lakini kama una true love iko rohoni, iko moyoni, ni kawaida. Kwani mimi ndo wa kwanza kuumia kakangu? Kwani hujai kuumia?
Mimi mgeni kunywa maswala.
Acha kudanganya. Be free, yani kuwa wazi. Yani ukiwa wazi hivyo vitu vinakuja, unaumia, then vinaisha, unapona, unakuwa fresh. Life goes on.
Unaona sahau.
Yeah, unasahau.
Flee.
Na ndio maana mtu unaweza ukaachana na huyu kakaa miaka miwili mitatu hujakuwa na mtu mwingine, unampenda sana yule mtu. Wewe ushasahau kama fulani ulikuwa uko naye. Ushanielewa? So kama unaamini katika mapenzi ni vitu vya kawaida.
Nisha hodari.
Nisha love dave.
Wewe ukizingua kaa kushoto.
Ndio maana niita Nisha Bebee, yani bebe, yani Nisha baby, Nisha mpenzi, Nisha mapenzi. Hatari.
Hali mambo hayo. Mazito. Wewe Nisha kama Nisha.
Mie huyo.
Bwana China panafunguliwa huko. Lini safari?
Wakifungua nitajipa muda kwanza ili kuangalia mrejesho ambao kwa walioenda wanaita mrejesho gani. Ushanielewa eh? COVID imeanzia kule na mimi bwana najipenda, so lazima nipate mrejesho then nitajua kama nasafiri kwa mwaka huu au next year. Hivyo muhimu kwamba nikihitaji mzigo dukani naweza kuoda, inatosha.
Nisha kaanza kufanya biashara muda mwingi sana katika wanawake wanaanza kufanya biashara kwenda China. Nisha ni mwanamke kama wa kwanza hivi au wa pili, siwajui wengine, lakini Nisha ni mwanamke ni wa kwanza kwanza kwangu mimi. Kuna safari za huko kwenda kurudi kwenda kurudi. Vipi sasa hivi? Wasichana zako wote Bongo Movie na sasa hivi wamekuwa wauza nguo, wengine wauza viatu, wengine wauza juisi, wengine wauza nini ile. Do. Sipitilize maongezi.
Swali lako bado halijatimia.
Swali langu hajamalizika hapo. Hajamalizika mzee mwenzangu.
Twende baba.
Mgonga kidogo. Nakuja hapo hapo.
Halo.
Mwisho wa siku wote wakaenda China sasa hivi. Safari China kwenda kurudi. He, wengine wanaolewa na wazungu tena. Nisha vipi? Nisha huko hata mchina hana. Nisha narudi yeye tu. Ah, nikamwambia bwana huo uongo. Nisha kaenda China huko ndio anapofikia. Wapi wewe? Kuna Mswahili mmoja anakaa kule. Ndio anamweka Nisha mjini.
Actually, mi nimeamua kuweka mapenzi pembeni. Nimeamua kufocus na maisha yangu, biashara zangu, familia yangu. Yeah, nimeamua kufocus na Nisha kama Nisha, nimeamua kufocus na maisha.
Kwa nini Nisha utamsahau? Unaweza kumwongelea vipi mzee Majuto wewe hapa?
Majuto ni mtu ambaye kwenye maisha yangu kwanza sitaweza kumsahau, kama ambavyo siwezi kumsahau marehemu babangu. Yeah, kwa sababu yeye hakuwa tu rafiki yangu au msanii mwenzangu, alikuwa kila kitu, yani mshauri.
Alikuwa vitu vingi sana. Amenipa pengo ambalo asilimia kubwa ya mimi kusimama kwa muda kuigiza pia ni yeye, kwa sababu script nyingi ambazo ninazo ndani zinamhusu yeye. Kila nikizisoma namuona yeye, huyu hapa. Yaani kila nikitaka kufanya kitu kinachohusu sanaa basi namuona Kingi. Mashabiki the way ambavyo wananipenda, au wengine wakiniona vile Majuto, wengine Nisha wa Majuto, wengine hivi. So sijui ninaweza kuzibika vipi. Even ninavyosema kwamba next year nitafanya kitu kwa ajili ya mashabiki zangu, sawa nitafanya, lakini sijajua kitakuwa vipi bila yule movement wangu actually.
Kabisa.
Yeah.
Dada Duda.
Hiyo mpaka uwe na mudi ndio unasema.
Mpaka uwe na mudi. Kitu gani kikubwa sana uweze kusahau ule mzee alishaye kukwambia, bwana da mwanangu, inabidi ufanye hiki bwana, au kuwa makini na hiki?
Yeah.
Kitu gani kikubwa sana?
Kikubwa wakati nafanya filamu yangu ya kwanza ya Pusi na Pako ambayo iliandaliwa na Nisha's Film. Yeye ni mtu ambaye alini encourage sana. Alinipa moyo na alinifundisha vitu vingi vya kutokuweza kukata tamaa. Yeah, na alinitengeneza kuwa hapa ambapo nipo. So siwezi kumsahau kwa sababu kila nikifanya kitu ambacho kinahusu maigizo basi namuona yeye. Yeah, na kingine ni kwamba alitoka kwenye masuala ya kazi akaja akaingia kabisa kwenye maisha yangu.
Kabisa.
Yeah, kama hivyo kila mtu anajua mimi moyo wangu ni mwepesi, kuumia, kuumizwa. Hata kuna kipindi hicho, kipindi cha Pusi na Pako nakumbuka, nilipata mtihani kidogo. Nilikuwa na mtu akaniambia kama unataka tuendelee na tufunge ndoa basi uachane na kuigiza. Iliniwea mimi ngumu sana kuweza kukubali kuamua jibu gani ambalo naweza nikamgaia, lakini Majuto he was there for me. Alinifundisha kwamba kwanza sikiliza moyo wako unataka nini. So nikasikiliza moyo wangu unataka nini na nikaamua. So alikuwa msanii mwenzangu lakini rafiki yangu ambaye naweza nikamwambia ambacho mwingine siwezi kumwambia. Yeah, na nikicheza naye pia nilikuwa nafurahi zaidi kwa sababu vitu vingine hata havipo kwenye script. Kwa mfano hiyo pia mimi imenitoka tu pale pale. Kasikia mwenzangu pia, na mimi pale pale nikapiga unatidi daddy. Naye akapiga kwake. So tulikuwa tuna vitu ambavyo mimi naweza nikavitoa ambavyo havipo kwenye script, ambavyo director hajaviandika, lakini watu wakaja wakavipenda. Yeah. Kwa tunafanya vitu vingi, tunasaidiana, ukifanya hiki kitu tufanye hiki, mwisho siku watu wanapenda. So ni kitu ambacho siwezi kusahau.
Bwana, wasanii wa sasa hivi wa filamu wote sasa hivi hapa Bongo, wote sasa hivi wanafanyia, wanaita nini? Filamu, yani si unaita kama mchezo, sababu tunaitaga mchezo. Sasa hivi wanaita series. Kwa nini hichi kitu kimeingia sana? Yaani sasa hivi tamthilia nadhani inalipa sana kuliko movie zamani kwa naandaa.
Kikubwa ni kwamba unafuata upepo ulipo. Sasa hivi Watanzania wengi wamekuwa ni watu wa kununua ving'amuzi, na mtu akishalipia kwa mwezi anahitaji kuona kila kitu kipo mule ndani. So biashara iko kule. That's why kila mtu anahamia kule. Unaweza ukatoa filamu zako zikadoda, lakini huku wenye ving'amuzi vyao wananunua. So ilimradi kwamba imewafikia wanachokihitaji, ndio tunachokihitaji, kwamba sisi ni wasanii, tunahitaji tufikishe ujumbe kwenye jamii. Ujumbe wetu tunaufikishia kutoka kwenye nini? YouTube. YouTube wengi wanaangalia, sawa, tunawapa YouTube, tunawapa Instagram, tunawapa Facebook, tunawapa kwenye TV, huko kote. Ikirudi kule kwenye kama kawaida, basi tutarudi tena kule kule inshallah.
Kwa nini hamna series za vichekesho?
Zipo mbona?
Zipo za huu wazungu tu tunawaona wabongo hapa, part 1 part 2 tumemaliza. Au Instagram tumemaliza. Ni Instagram haiendelei kama vile picha linakuja lengine. Kwa nini hamna? Yaani hatupati ule mzuka kama Case Champion tumchukue au Mr Bean, sababu tulikuwa tunaona vitu vikubwa sana kwa hata mzee Majuto kuna series ambazo alikuwa anafanyaga kipindi hiko. Kitu ni mwendelezo. Kwa nini sasa hivi hakuna hicho kitu?
Sijajua baadhi ya ma-producer na ma-script writer Wameangalia kitu gani? Hata mimi pia nimekiona. Sijapata jibu kwa sababu sijafuatilia hilo swala. Ila kwenye upande wa Nisha's Film basi tutatoa ambazo zina muendelezo. Kwa sababu mimi napenda sana kuangalia movie. Na najua napenda watu watu niwape kile kitu kwanza mimi nakipenda, alafu naamini katika kile ambacho nakipenda na mashabiki zangu watakipenda.
Tumalize swali la mwisho sababu tumekaa sana, muda umeenda. Muda umeenda sana. Dada Didi,
Duda.
mambo hayo.
Dada du. Kaoge.
Leo nimependa kwanza leo mama mtu. Leo hajanipigia wigi lako linaotokaga ile kwenye sherehe.
Kwanza wigi linawasha. Nywele inapata upepo fresh. Hapa mwendo mzuka. Hapa nimevaa hivi makusudi maana kesho nina harusi. Sasa naogopa huko sijamzuka ukapanda ndugu yangu, harusi yenyewe Uswahilini si unaelewa. Kwa Rulenge sije nikatoa wigi ndugu yangu.
Yamishenye bia mbili tu. Kama bia 100.
Mimi napenda mzuka, sio mpaka bia. Yeah, mimi napenda mzuka. Wala siko kwenye hayo mambo kabisa.
We mzuka tu.
Mimi mzuka. Yaani mimi kuwasha muziki umenichanganya. Yaani kiona watu wanacheza pale mtume Arabi. Nikimwona DJ, namalizia.
Kikubwa kipi tusubiri mashabiki zako kwa hamu sana? Maana kila msanii tunamuuliza bwana unakuja vipi? Suni tu unakuja na bonge la dude. Nakuja baba vipi? Bwana mimi mimi nakuja kuua wewe. Hakuna kitu kama hiko. Mama tuhakikishie hapa.
Kikubwa ni siwa promise maneno mengi sana. Lakini kama tulivyoona mchezo wa Nisha's Film kuanzia hapo Sinapaku, Tikisa, Gumzo, Hakuna Matata, wategemee vitu vizuri vyenye mlolongo mzuri kama kule ambapo tulianzia. Na actually sasa hivi tumekaa kimya pia, sio kwa sababu ya kimya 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 kimya. Yeah, of course kuna majonzi na vitu vingine, lakini pia tunaendelea kujifunza zaidi. Kwa hiyo kuanzia pale wenzetu ambapo wanafanya, basi na sisi tutaendelea. Alafu na matumaini makubwa sana kwamba tutawapa vitu vizuri ambavyo nyinyi mnavihitaji. Yeah.
Sasa hivi hatuna Akon. Akon ndio tunamtegemea wa kiume, alikuwa ni Gabo. Gabo naye tunaona katulia, katulia kimya. Hivi kwa nini wasanii wetu wakishapata umaarufu sana sana wanapotea, nakwambia ni waonekane, wanakula bata kuliko wanasahau kufika mbali, alafu wanasingizia wamelogwa. Sisi tutavaliwa figisu, lakini juhudi hatuioni, wanalizika. Kwa nini?
Gabo hajatulia. Kwani unatumia kingamuzi gani?
Tunaona series, lakini mwanzo
Unatumia kingamuzi gani? Jibu swali baba. Sasa hivi nimekugeukia wewe nikuchambe vizuri. Unatumia kingamuzi gani?
tunachambana hapa mzee mwenzangu, tunachambana,
Nakupa habari yako. Unatumia kingamuzi gani? Maana usiseme tu huko kumbe DSTV hauna. Gabo yuko DSTV kila siku mimi namuona. Au semaje umuoni?
lakini ile nguvu kama ya mwanzo hatuioni.
Ya kufanyaje sasa? Gabo ana nguvu gani?
Zile we Gabo, Gabo ni wa moto wewe.
Najua kwenye kuigiza yupo vizuri. Nguvu unajua baba anapigana anafanyaje?
Gabo ni wa moto.
Kupigana hayupo.
Gabo alifunika wasanii wote Bongo.
Na anaendelea kufunika.
Lakini sasa hivi tunaona katulia. Gabo kawapoa.
Bado yuko vizuri. Kwangu mimi ni
Au wake wawili wawili wanachanganya majukumu.
jamani, tatizo hilo.
Unaona sasa hivi biashara ishakuwa kubwa sana. Tumekuja bonge la duka. Mambo ni moto. Bwana, hii biashara hii mtu akitaka hivi, kwa mfano mtu anakodisha gauni moja inakuwa shilingi ngapi?
200,000, 150,000, inategemea na gauni
Kwa hiyo unamshauri vipi mtu ambaye anataka kukodisha na yule mtu ambaye anataka kununua? Unamshauri nini, afanye kitu gani ambacho kitakuwa bora kwake?
ambacho mfuko wake unaruhusu. Sababu unaweza kumshauri mtu anunue wakati mfuko wake unaruhusu kukodisha. Yeah, unaweza kumshauri mtu kukodisha alafu mfuko unaruhusu kununua. So unamshauri mtu kutokana na bajeti yake.
Nishasema kwa swali moja la kitoto, maskini ya Mungu. Hivi nikuulize.
Sawa.
Hivi nikuulize.
Ndio.
Nikuulize? Hivi siku ya kwanza kupanda ndege ulijisikiaje?
Niulize. Ndugu yangu, kwanza nilienda saluni kufanya makeup. Sisahau. Ipo mule utaiona. Nimepiga picha na mchina, angalia Instagram yangu. Baba, nilienda kufanya makeup mama. Ndugu yako kama unavyonijua. 75,000 ilinitoka makeup, nikavaa na ushungi. Niko mimi tena ndo Ustadhat. Yeah, it was fun.
Yeah, lakini ndio hivyo. Lakini sasa hivi naweza nikatoka kuamka tu nikaoga yule nikasepa zangu.
Kupanda kwenye ndege ni kitu gani huwezi ukasahau? Ndio bwana, kuna mtu alilala hivi mpaka ndege imefika kutaka kuchungulia hata dirishani nje. Kwa kitu gani ambacho kilikusema hiki kumbukumbu?
Labda kwenye kula nilikula sahani kama 8 peke yangu. Kila saa naambia niongeze. Sasa husemi kwa Kiswahili.
Unasemaje?
Again.
Again nini?
Here, here.
Eh?
Again.
Again nini?
Here, here. Again.
Kipindi kwa sasa hapo umekula nini na nini hapo?
Naelewa. Naona tu vimchele mchele vibwabwa pale, mara nini nini vimboga mboga kachumbari, sielewi. Yaani
Pale si unaletewa menu pale. Au kinaletwa tu?
anakuuliza fish or chicken? Chicken. Naonja chicken. Nimemaliza sasa naona mbona sijashiba. Again.
Yeah.
Fish, fish. Bado vitu vyenyewe vinafika hapa. Mimi nishazoea baba, sahani limejaa ngwe ngwe ngwe. Unakaa na mkono unapiga vitu. Unapiga. Unapiga. Mambo yanaenda vizuri.
Gari yako ya kwanza kununua wewe.
So
Yaani hivi ulijisikiaje? Ulilala kwenye maana kuna mtu alilala kwenye gari.
mimi nilinunua gari nikiwa mdogo. Nilikuwa na miaka 18. Sikumbuki sana ilikuwaje, lakini huwaga sinaga ushamba sana. Naelewa? Sababu marafiki zangu walikuwa na magari. So ni vitu ambavyo nimekuwa nikiviona, nikifanyaje, ingawa nilikuwa ninaipenda. Hatari, unaweza ukaamka usiku kwenda kuichungulia ipo. Karudi. Na kuichungulia ipo. Hivyo yani.
Kabisa.
Yeah, nilikuwa naipenda, ilikuwa Nissan March. Gari yangu ya kwanza ni Nissan March. Yeah.
We, tumalize kabisa, tumalize. Hem, neno moja kwa ex wako ambao huwezi kumsahau.
Kikubwa ambacho naweza nikamwambia ex wangu yoyote yule ambaye nimewahi kuachana naye. Kuachana sio vita. Kama tuliamua kuachana, basi tusichukiane like. Unashanielewa eh? Yeah. Yaani kama unaamua kusahau, sahau. Sio kila siku fulani kafanya hivi, fulani hivi, fulani nampenda, fulani simpendi. No, life haipo hivyo. Haya maisha tu ndugu yangu, tunapita. Wote hatujui kuhusu kesho yetu. Hatujui nani atatuzika, nani atatufufua. Hatujui kesho yetu iko vipi. So unapoachana na mtu, try ku move on. Hata kama unampenda, hata kama humpendi, jaribu kuficha. Onesha ile mimi mwanamke, basi onesha ile moyo wa kike. Mimi mwanaume, basi jionyeshe kwamba mimi ni mwanaume. Siku zote mwanaume ananyamaza kimya. One love. Mwanaume ongei sana. Kwani sisi ni wa kwanza kuachana? Wameachana watu wengi sana. So tuishi pale. Kuna mambo mengi mazuri ambayo tulifanya pamoja ambapo yalikuwa ni mazuri. Na kila mtu ana side nzuri na mbaya. Na ina imani kubwa sana mimi mwenyewe pia nina side zangu nzuri, basi chukua zile nzuri. Zile mbaya tusameheane. Mimi mtu wa upendo. Nakumbuka ex wangu yoyote, hata wewe ambaye unajisi na kuongelea wewe, nilishakwambia naomba unisamehe pale ambapo tumekoseana au nimekukosea, alafu tuishi kwa amani. Kama uliamua kunijibu kwamba one love, tuishi kwa amani, basi itoke ndani ya moyo wako alafu onesha hicho kitu. Au sio? Muuza mashela hapa, mwenye shepu ya tangawizi. Jia.
Bwana, neno moja kwa mke mwenzio aliyokuchukulia bebe, alikufanya wewe ulie. Hem, neno moja tu.
No, mimi sina mke mwenzangu ambaye kanichukulia bebe.
Na yule aliyokuchukulia yule.
Hakuna. Yeah.
Akakuposti du, happy birthday shoga yangu.
Nikwambie haja nichukulie, sijui kama kanichukulia, labda nilikuwa na date naye wakati mimi sijui kama alikuwa na date naye. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwamba tuliachana kwa mambo yetu. Ingekuwa tumeachana kwa sababu ya mtu fulani, ningekwambia tuliachana kwa sababu ya mtu fulani. Sisi tulishindwana wenyewe. So mtu kuanzisha mahusiano na mtu mwingine ni sawa, sisi tumeshaachana.
Hivi si alikuwa rafiki yako?
Ni msanii mwenzangu?
Lakini si alikuwa rafiki yako?
Hapana, sio rafiki yangu.
Kwa wakati upo naye kumbe kana mnyemea nyemea na yeye.
Hapana, sio rafiki yangu. Mimi rafiki Bongo Movie ambaye aliwahi kuwa marafiki zangu ni wawili tu. Flora Mvungi na Wastara. Hao ndo alishawahi kuwa marafiki zangu. Ila wengine tunazungumza lakini sio marafiki zangu. Yeah. Yeah. Unajua maana rafiki? Rafiki yule ambaye unaweza kumwambia lako la ndani, mkaliweka, mkalitatua, una shida, una raha, kuna hiki, kuna kile. Mkasaidiana kwenye shida, kwenye raha, huyo ndo rafiki yako. Lakini wale ambao mnakutana tu mambo nzima, ni watu ambao tunajuana, tupo kwenye tasnia moja. Sio adui yangu.
Unamtambulisha shemeji yako huyu.
Na sio adui yangu na sio rafiki yangu.
Shemeji yako huyu.
Actually sijai kumtambulisha, lakini kama alikuwa anaona basi alikuwa anaona, lakini sijai kumtambulisha.
Kapata DM.
Hiyo anajua naye mimi.
Achana naye huyu, ana nini huyu?
Sijui.
Mimi nacheza chula.
Jamani, msimseme vibaya dada.
Chula mimi naicheza vizuri.
Bwana, kuna mahusiano mangapi?
Analuka luka.
Mbona kila siku hayo jamani? Miaka 3 mimi jamani imepita sasa hivi. Kwa mnadhani mimi hapa ni mzimu? Miaka 3 sijawahi kuwa na mtu hapa. Nimeamua tu kuweka maisha yangu private, nimeamua kufocus na maisha yangu. That's all.
Eh?
Ndio.
Sasa chakulia.
Ni sasa unaniona nalia?
Uza mashela mjini.
Muza mashela.
Yeye ana historia ya kuolewa lakini anauza mashela. Ana tofauti na yule muuza majeneza.
Mganga ajiganga. Ushakuona mganga kajiganga? Alafu mimi sitaki tu kuolewa, libado umeolewa kama mafresha watu. Mimi nataka niolewe pale ambapo niko tayari kuolewa na nimepata mtu ambaye yuko tayari kunioa na yuko tayari yeye mwenyewe pia kuoa. Yeah, nahitaji mtu ambaye tunaenda kutengeneza maisha. Sio tunaenda kutengeneza habari za kina Bongo Trendy.
Unajua za kina Sinula.
Siku mbili chali. Nisha na fulani ameachana. Mi bora hata ipite muda miaka miaka na miaka nichelewe. Lakini pale ambapo nitakuwa niko tayari na nimepata mtu wa tayari, basi nende nikadumu. So sijali kuhusu miaka. Umeshanielewa? Yeah, sijali kuhusu miaka. Mwaka wangu utakapofika, Mungu anasema kwamba sasa Nisha unaenda kuwa na mtu fulani, huyu ndio ubavu wako. Niko tayari. Lakini siko tayari kwa actually wamejitokeza wengi. Yeah, mimi ni mwanamke, yeah, of course, na kila mtu akijua uko single basi nje hapo pengine umekuta kuna gari imepaki hapo nje.
We.
Ananisubiri wewe siku ya 8 leo au wiki ya pili kila siku.
We. Kula me.
Aongee na mimi anashindwa. Yeah. So wanaokufuata ni wengi, lakini wanaokupenda sasa hapo ni ngumu. Inawezekana hata ananipenda hayupo sasa hivi.
Hapa.
Hajazaliwa au hajui kama ananipenda. Lakini kuna siku inaweza katokea tu kwamba fulani nampenda. Natamani mwanamke yani nampenda. Yaani mimi I wish nipate mtu anayenipenda kama ambavyo mimi napenda. Yaani kama mimi napenda sana yani. So wengi waongo waongo. So kikubwa ni uvumilivu na kumwomba Mungu. Usiwe na haraka. That's why nimeamua kufocus na maisha. Nimeamua kufocus na familia, nimeamua kufocus na biashara zangu. Life goes on. Mimi nisipobanjuka sitokufa, nitaishi. Sio kila siku tu kubanjuka, hujui kubanjuka eh.
Sijui.
Sitokufa ndugu yangu, nitaishi. Yeah, sasa nakula nalala havinizuru. Vinabaki huko huko tumboni.
Vinini?
Hivyo hivyo. So nasubiri wakati sahihi.
Vuta pumzi. Atakuja kwa mikono yake, kwa miguu yake.
Yeah, lakini sio wale ambao kila siku ananitafuta tafuta ambao mimi nina hiki, wengine anakufuata anakuambia mimi nina gari, mimi nina hela, Nisha nakupa hela lolote unayotaka. Mimi nina hiki na kile na kile na kile. Elewa? Mimi nitakupa maisha mazuri. Mimi sihitaji mtu ambaye ana maisha mazuri au atanipa maisha mazuri. Mimi nahitaji mtu ambaye atanipenda kama ninavyompenda.
Acha we. Afu umetaja kwa hisia.
Bebe.
Freebot huku. Maneno tu.
Maneno hayo vipi? Nakuja hapa mimi naenda kazini, wewe unaangalia angalia unacheza cheza game, una wazimu. Tunasaidiana.
Fanyaje sasa?
Vingine hivyo kutafuta hela, free bot nini? Ndio kule kule sasa kwenye vibenteni. Nataka mimi.
Kama kakiacha.
Aka mengine tena ndugu yangu umealeta wewe. Mimi hivyo yani. Maisha kusaidiana. Kwa hiyo so I need somebody ambayo tutasaidiana, kwa sababu sifa ya mwanamume mzuri ni yule ambaye ni hard working pia. Yeah. Mwanamume mzuri sio yule ambaye ni mvivu. Yeah. So unaweza ukawa unachapa I mean unaweza ukawa umetulia, una mwanamke mmoja, huendi klabu, huendi wapi, lakini vitu vingine una fail sababu mambo kuna kuzidiana, au sio?
Kitu gani hivyo tena?
Nishakwambia sifa ya mwanamume mzuri ni yule ambaye ni mchapa kazi.
Hata kulileta na 5,000 tu, lakini wewe mradi kaenda kazini.
Yaani hata 500, lakini najua yule mwanamume wangu mimi anaitafuta 10,000 kaikosa, lakini kapata 500. Umeshanielewa? Na last time tulia siri yake nje. Yaani humo humo ndani tunaua. Mume wangu leo umepata shilingi ngapi? Hamna shida baby. Mwenyewe na 1000. Hem leo tusonge ugali na dagaa. Mkaa upo, si ndio? Hata chukuchuku fresh tunakula. Kwanza chukuchuku unaona mimi nilivyojaajaa, nilivyonenepa nenepa. Sio nzuri. Nazidi kunenepa na kwa mbaya. Acha tukonde kidogo. Tunaika tunakula vizuri huku tunafanya na diet. Tunapiga. Unampa mume wako maneno ya mahaba. Maneno matamu hata kesho. Badala ya 500 nakuletea 3000. Kwa maisha yanapanda, yanapanda na yeye unamsaidia jinsi ya kupata hivyo hivyo vile.
Ukiona mwenzako anafeli, mnasaidiana, mnapata kikubwa. Kikubwa ni kwamba anajitoa vipi kwenye kukitafuta kile ambacho anakihitaji. Yeah, lakini kama umelala tu nyumbani, mimi namuomba Mungu kuna siku nitakuja kuwa tajiri. Mungu alikwambia alushiaga tu mtu hela kutoka mbinguni mpaka chini ni nani? Hakuna. Mtu Bali sasa mwenyewe alikuwa fundi viatu yule.
Bakhresa peke yake. Una uhakika?
Na hakika ndio historia yake mwenyewe alivyosema.
Au umeisikia?
Ah, vote vote. Yaani hiyo sawa sawa natoa najumlisha. Unaweza kuvitumia kwenye kila kitu.
Kabisa. Bwana, mimi neno moja tu ambalo hata silijui nitakumaliza nao. Lolote ambalo mimi silijui.
Nakupenda.